Yes, endelee. Bwana ndo hivyo.
Ndio hivyo.
Kuna mgeni.
Oho.
Mgeni mpya.
Hey, unakuja
Nani tena huyo?
Kuna shida,
kuoa.
Eh.
kuna shida.
Wewe unakaa wapi?
Nachukulia.
Viti vyenyewe havitoshi kwanza.
Unakaa wapi?
Nipeni kiti.
Umekuja kuoa.
Lakini mmemwona yupo pale.
Kuja kuoa newsroom.
Ah, leo naona leo amevunja kabati.
Eh, uhakika.
Ika.
Unachomekea.
Aisee, hongera bwana, umependeza. Umetokea wapi leo?
Leo nimetokea benki.
Ona haya mashati nishazoea
Mm.
Kwanza leo ni tarehe ngapi?
kuwaona. Haya mashati nishazoea kuwaona wanafunzi wale ambao ni viongozi wa shule ndio wanavaa.
Eh.
Ma prefect.
Lakini leo nimemwona kavaa yeye.
Alitunza.
Oh, kaka mkuu.
Alitunza.
Kaka mkuu.
Ah, sawa. Nilikuwa nafikiri ni viongozi wa kawaida.
Hongera bwana Shehe, hongera.
Ni heri lakini.
Hongera sana.
Hongera sana.
Leo tarehe ngapi?
Na wewe umepokea mkono wake?
Amevunja kabati.
Umepokea mkono wake?
Acha nimpe mkono.
Leo ni tarehe ngapi?
Ametoka kuoa.
Leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 22.
Sasa.
Shida ni nini?
Bosi ashacheka.
Tuachane na hiyo. Tuachane na hiyo, tuanzie hapa mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya WinWin Online TV. Tukaribishe sasa katika kipindi chetu cha Stori za Mtaa. Leo tutakuwa na watangazaji kibao hapa ndani, nadhani mambo yataenda vizuri sana. Karibuni wazee wa kazi.
Asante sana.
Asante sana.
Sisi tunashukuru.
Mama ya kazi pia karibu.
Asante sana.
Niwape wakati kabisa wa kujitambulisha basi ili tuende sawa. Karibu.
Kwanza tumpongeze dada yetu kapendeza.
Kapendeza sana.
Kapendeza.
Ndio.
Ukianza kumtazama vyote vinastahili.
Amependeza, ameng'aa. Vyote vinahusika au na ngozi inachangia?
Ukianza kuangalia, ukianza
Asanteni sana, asanteni.
Baadaye alivaa kiatu chake dawa.
Ni waruhusu sasa ajitambulishe. Karibu.
Asante sana, naitwa Vena Deusi. Utakuwa nami katika kipindi chako cha Stori za Mtaa. Tutakuwa pia tunajadili mada yetu hapo mezani.
Asante.
Sawa. Mimi naitwa Sada Mzinga. Tutakuwa pamoja katika kipindi chetu cha Stori za Mtaa.
Niliyependeza kuzidi wote. Ima pesa mbili.
Naam, utakuwa pia na kiongozi wenu Peter Kisena, nadhani tutakuwa nao katika dakika zote 15 mwanzo hadi mwisho, mambo yote yakiwa murwa. Karibuni sana wazee.
Asante.
Asante sana.
Mambo yanaenda vizuri.
Heri.
Afu leo ni kama tumeona pale pale hapa hapa.
Jana unajua kitu gani kimetufanya tutoke hivi?
Eh.
Jana ilikuwa ni siku ya baba duniani.
Au wapi?
Kwa hiyo sisi ni mababa.
Ya.
Au wapi?
Lakini wamesema ile ni kwa wababa wanaojua majukumu tu.
Eh.
Ni kwa wanaojua?
Uliotelekeza familia.
Majukumu tu.
Kujua majukumu sasa unayajulia wapi? Lazima umeoa.
Ehe.
Si ndio?
Lazima umeoa.
Wewe umeoa.
Ndio maana ya kuitwa baba. Huwezi ukawa kijana ukaitwa baba.
Mlezi, mimi ni baba mlezi.
Kuna baba mzazi, baba mlezi.
Unajua majukumu.
Mimi baba mlezi.
Baba mlezi.
Majukumu.
Majukumu una play part yako.
Sasa kama nina familia pale nyumbani ambayo inanitegemea, nakuwa kama mlezi. Sijazaa lakini na wananitegemea.
Eh.
Ada umekula au ipo?
Au unaokaa nao ni ndoa au?
Ada umekula au ipo?
Kula?
Ada.
Wananitegemea.
Endelea kutafuna ada na tarehe 29 watoto warudi shule.
Wanarudi, nishajipanga.
Wanarudi? Ada ipo.
Ipo.
Haya.
Na ndio maana
Labda tuanzie hapo kwenye baba.
Eh.
Umezungumzia baba mwenye majukumu.
Mwenye majukumu.
Eh.
Tuanzie hapo, majukumu ya baba yanafahamika wazi kwa watu wengi, si ndio? Baba ili awe baba kuna ulazima wa ndoa, au baba awe kama baba anaweza akawa bila ndoa akawa baba?
Anaweza akawa bila ndoa. Mbona kuna baba wengi? Unajua unaweza ukawa kwenye ndoa lakini usiwe na sifa za kuitwa baba. Na unaweza ukawa hujaoa ukawa na sifa za kuitwa baba pia. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba baba hata kama hujaingia kwenye ndoa lakini kama unajua majukumu yako katika familia wewe ni baba.
Ndoa ipi?
Ngoja.
Ndoa ipi? Ndoa.
Labda tuanzie hapo. Ndoa ni nini? Ndoa ni nini?
Subiri.
Mimi kwa mimi ninavyofahamu kwamba ndoa ni pale mwanamke na mwanaume wanapokubaliana pamoja na wakafungishwa ndoa, iwe ya kiserikali, iwe ya kimila au iwe ya kidini, tayari hiyo ni ndoa.
Kwa kama hajafungwa huko sio ndoa.
Kama
Hajafungwa huko kanisani, msikitini, serikalini, sio ndoa.
hiyo sio ndoa, sio ndoa.
Ni ndoa bwana we.
Ni nini?
Sio ndoa.
Ni
Ni ndoa.
Twende
ndoa kwa nini?
Ni kabisa, ni ndoa.
taratibu Avelina, twende.
Eh.
Kwamba lazima uwe wamekubaliana kwanza, tumekubaliana serikali,
Wamesema kiserikali, kiutamaduni, si ndio mmesema?
Ehe, ndio,
Na
tamaduni.
Na
na kidini.
kidini.
kidini pamoja na nini mmesema? Ziko nne.
Ni
Tatu.
Tatu hizo.
tatu, ambapo sisi tunavyofahamu, yani ndoa mpaka ikamilike iwe ndoa ni lazima iweze kufungwa na wale wazee wa kimila.
Tatu. Eh. Mm.
Kama sio hao itapelekwa kwa shehe msikitini, kama sio shehe atakuwepo padri.
Hapo hapo kwenye tamaduni zenu ndoa zinafungiwa wapi? Kwenye tamaduni, sio kanisani, sio msikitini, kwenye tamaduni.
Zinafungiwa nyumbani kwa mwanaume.
Nyumbani kwa mwanaume. Anaifungisha ni nani?
Wazee.
Wazee wanatoka wapi? Wazee wanatoka wapi?
Kwenye jamii ndugu wa mwanaume.
Ndugu wanafungisha au wanaingia kwenye makubaliano?
Wanafungisha.
Wanafungishaje?
Kufungisha ndio makubaliano.
Avelina, kwenye tamaduni zenu labda kwa mawili matatu umewahi kupita. Ndoa za kwenye mila wanafunga, wanakubaliana.
Tunakubaliana.
Wanakubaliana.
Sasa tukafunga ndoa lakini sijakubali. Hiyo sio ndoa.
Makubaliano ni ya mwanaume na mwanamke.
Ndio.
Mnapoenda kwa wazazi pale, mnaenda kufunga ndoa. Sio makubaliano yale.
Labda mwenye uzoefu atusaidie.
Makubaliano bwana.
Mwenye uzoefu kwenye ile atusaidie.
Uzoefu na nini?
Kitu ambacho hatujaelewana ni kitu kimoja. Mimi na Avelina tumekubaliana.
Ndio.
Avelina akakubali mimi niwe mume wake.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe mmekubaliana.
Na Avelina
Tumekubaliana.
Na wewe umekubali pia.
Labda tujafika mbali.
Nimekubali pia.
Yaani tunakuja.
Tuishie hapo kwanza kabla hujafika mbali. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya WinWin Online TV, ili tuende vizuri kwa pamoja, nikukaribishe sasa katika chaneli yetu uweze ku like, comment na kusubscribe. Meza mezani tumeshaanza na hoja ya kwanza ambayo nadhani inatupa mgogoro kidogo.
Naam.
Nini maana ya ndoa? Wahusika wa ndoa watakuwa ni wakina nani? Kuna manufaa yote kwenye ndoa? Nitaomba watangazaji wenzangu tupite kwenye hilo ili tumweke mtangazaji wetu katika njia sahihi. Karibuni tuanzie hapo. Muhusika ili ndoa ile tuseme ni ndoa. Ili iitwe ndoa, kuna mahitaji gani Avelina ili iitwe ndoa?
Ndoa.
Ili itwe ndoa, cha kwanza ukubali, ni kukubali tuishi pamoja. Cha pili utimize yale yote ambayo ninahitaji kama ndoa, na wewe pia nikutimizie. Huwezi ukaniweka ndani alafu Ndio.
Subiri. Kwa mimi nina kwangu. Si ndivyo? Nakaa kwangu. Nimejenga mjengo.
Ndio.
Nimekuchukua. Umekuja kukaa mle ndani.
Ndio.
Ile ni ndoa.
Ni ndoa.
Hapana.
Lakini inategemea na muda gani tumeishi.
Sio ndoa.
Nikwambie. Mpaka ile ihesabike kuwa ni ndoa.
Sio ndoa.
Sasa ni kwa mujibu wa taratibu gani?
Sawa.
Tumeanza taratibu. Tumeanzia kwenye mila, ndio.
Ndio.
Lakini tukumbuke tumegusa upande mmoja, kuna mila, kuna dini, kuna serikali.
Na serikali.
Kwenye mila tumetoka pale, si ndio? Kwamba baada ya nyie wawili kukubaliana, wazee wao kuna tamaduni ambazo zinaturuhusu, si ndio?
Ndio.
Wewe utaenda, watatoa mahitaji yao. Kwa mfano kwa kaskazini, hasa kwa Wachaga na Wapare, kuna dumu kadhaa za mbege, si ndio?
Ndio.
Hatuna mrefu hapa, si ndio? Kwa Wasukuma kuna vitenge kadhaa, masufuria na mbuzi wa bibi na babu, si ndio?
Bibi na babu.
Hivyo vinakuwa viko wazi. Ila baada ya nyie kukubaliana tayari nyie wawili ndio mnamiliki ndoa, si ndio? Kwa hiyo wale wazee ni kuwatambulisha na wao watawapa baraka.
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Hapana.
Tuishie hapo kwenye tamaduni.
Lazima iitwe ndoa.
Hatuwezi kufika huko. Kitu cha kwanza, wewe na
Yaani,
Ndio.
mwanamke mkikubaliana, mkienda pale kwa wazazi, pale ndio mnafunga ndoa.
Tunaanzia kabla
Atusaidie mwalimu.
Yaani hapo bado tunazidi kuchanganyana.
haijaitwa ndoa tunaanzia wapi? Sikia niwaulize swali.
Kwenye makubaliano huko.
Kabla mimi na wewe hatujaoana tumeanzia wapi?
Kwenye uhusiano.
Yale mahusiano.
Yaani kati ya uhusiano tumekubaliana mpaka ndio ikafika ndoa.
Yale mahusiano.
Sasa unakataa nini?
Ngoja.
Ndio ikafika ndoa.
Kitu
Tumekubaliana kwanza ndio baadaye ndoa.
Hasa pale mnapofika kwa wazazi pale, ile ndio ndoa.
Labda sasa, labda tuanze hivi. Ima, kama wewe unaishi na mtu, mmekubaliana wenyewe, mkaenda kwa wazazi, si ndio? Kuna tukio gani linalofanyika kuonyesha mmefunga ndoa kwenye tamaduni?
Lazima kitendo kifanyike.
Ndio tunaomba mfano wa kitendo sasa kwenye tamaduni.
Kitendo.
Kitendo gani?
Kiutamaduni kwamba mwanamke ameandaliwa kwao, mwanaume naye amejiandaa kwao. Anaenda kuona mwanamke, anaenda kukabidhiwa. Akikabidhiwa mwanamke, anarudi naye kwao.
Tunatofautiana katika tamaduni, lakini tunabaki kwenye tamaduni kwa ujumla za Kiafrika,
Ndio.
Za Kiafrika.
kwamba kwenye tamaduni ndoa zote zinaanzia kwenye makubaliano ya watu wawili
Watu wawili.
Ndio.
ambao ndo wamiliki wa ile ndoa.
Sawa. Ndio.
Tunaamini kwenda kwa wazazi ni kukamilisha tamaduni na mipaka yake, si ndio? Kwamba familia ifahamiane, ikufahamu, inapotokea shida una uwezo wa kurudi, lakini tusiipoteze, tuiache, tutairudia.
Ndio.
Twende kwenye masuala ya dini. Ndoa inasimamaje kwenye dini?
Sasa tukisema tuachane na masuala ya kimila, tukija kwenye dini.
Ndio.
Dini mara nyingi inafungishwa na shehe, inafungishwa na padri, ndio wanaofungisha.
Ndio.
Lakini pia na kiserikali. Sasa inategemeana na kiserikali, nyie wenyewe makubaliano yenu kwamba ndoa yenu ifungwe katika namna gani. Tukija kuzungumzia kwenye swala zima la kidini sasa, kwa upande wangu mimi ninavyofahamu, mimi ni Muislamu.
Ndio.
Sisi ndoa yetu zinafungishwa na shehe.
Labda kwa Waislamu inatolewa cheti, cheti cha ndoa.
Ndio kinatolewa cheti cha ndoa.
Kwa Wakristo inatolewa cheti.
Kinatolewa cheti.
Kinatolewa.
Kwa hiyo kwa imani za dini ndoa ni ile cheti ndio
Ni kile cheti
Ni cheti.
kinawapa mamlaka ya kuwa na ndoa.
Ndio.
kwamba huyu ni mke wangu, huyu
Eh.
Kwa mfano, kwa Wakristo kuna baadhi ya huduma utakosa kwa kukosa nini?
Kile cheti.
Kile cheti, si ndio?
Ndio.
Cheti ndio ndoa kwa Wakristo na Waislamu, si ndio? Kwa serikali pia ni utaratibu ni huo huo.
Sikia sasa.
Cheti, si ndio?
Cheti sio ndoa.
Ngoja nikutengenezee.
Cheti sio ndoa.
Ngoja nimalize afu
Kile cheti ni ishara.
Ile ni uhalali.
Au utambulisho.
Ni uhalali au utambulisho.
Utambulisho.
Ile sio ndoa.
Ngoja twende taratibu. Mtaelewa ninachomaanisha, sawa? Na kwenye serikali pia kile cheti kinasimama kama ndoa, si ndio? Maana yake ukiwa na kile cheti kanisani una uwezo wa kupata huduma kwa maana una ndoa. Ngoja nimalizie tu. Na ukiwa na kile cheti kwenye serikali pia utapata huduma kwa maana una ndoa, si ndio? Ukiwa na cheti.
Sawa sawa.
Tunarudi, cheti ni ndoa.
Ndio maana tumekwambia hivi, cheti sio ndoa. Sawa. Cheti ingekuwa ni ndoa, kila mtu angekuwa nacho kwamba mimi ili nipate huduma lazima
Kwa hiyo ndoa ni nini? Ndoa ni nini?
Ndoa ni uhalali ambao mtu anaufanya mbele ya watu kudhihirisha huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu.
Ndoa unaifanya ni lazima iwe mbele za watu au ndoa ni makubaliano?
Ndoa ni makubaliano bwana. Kwa nini unaponiambia kwamba ni cheti, kwamba mimi naweza nikawa nimeolewa kwa kulazimishwa, lakini cheti kipo, lakini ndani yangu sina mapenzi na wewe.
Subiri sasa. Ndoa sio makubaliano.
Hapa
Ndoa sio, subiri nikwambie nani. Ndoa sio makubaliano. Kwa mfano mimi nimetoka. Nimeenda kumtongoza mwanamke. Si amekubali? Amekubali.
Tuachie hapo. Kwani lengo la ndoa ni nini? Lengo la ndoa ni nini?
Lengo la ndoa ni wale wanandoa waweze kuishi pamoja.
Tuishie hapo. Wakiishi pamoja matokeo yake ni nini?
Ni watoto, familia.
Wanatengeneza nini?
Familia.
Kwa hiyo walianza na nini?
Walianza na makubaliano.
Kidini. Kwa subiri,
Acha ujanja ujanja.
Subiri sasa.
Acha ujanja ujanja.
Subiri nikwambie.
Nataka kujua lengo.
Subiri nikwambie.
Pamoja.
Kidini. Kwa mfano si kwetu kanisani kwetu. Roman Catholic. Kama
Samahani, tusiingilie sana dini.
Katika dini tunaongea tu katika story.
Tukaenda kwa ujumla. Nadhani twende tutaratibu. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya WinWin Online TV, tumeelekea ukingoni kidogo, nadhani tumalizie dakika zetu kadhaa zilizobaki ili twende sawa na watangazaji wangu kadhaa hapa ambao tunajaribu kudadavua hoja yetu ya msingi. Naona na wao naona wanapata mushkeli kidogo, lakini na wewe pia nikuombe ulike, ucomment na usubscribe channel yetu, na ili tupate mawazo yako, utusaidie na wewe pia. Je, nini kinaanza na nini cha muhimu kwenye ndoa? Ndoa ni kile cheti tunachopewa au ndoa ni makubaliano ya watu wawili pasi na cheti? Utakapata jibu hilo pia usisahau kucomment. Tunapatikana katika channel yetu kupitia Instagram channel kama WinWin Online TV, lakini pia tunapatikana Facebook. Kwa hiyo tunaomba utufollow pia huko, tuwe pamoja. Ndugu zangu, ulikuwa unaendelea Bwana Ima. Uhalali wa kile cheti ni nini kwenye ndoa?
Uhalali wa kile cheti ni kwa ajili ya matumizi. Kwa sababu mimi nikioa tayari tumeshafanya nini? Makubaliano.
Kwanza turudi kwako.
Hichi
Kile cheti watu wa miaka ya 170 walikuwa hawana vile vyeti. Walikuwa wana ndoa, walikuwa hawana ndoa?
Walikuwa wana ndoa.
Wana ndoa.
Ndio.
Zilikuwaje?
Zile ndoa za miaka hiyo ambayo sisi tulikuwa bado, enzi za mababu zetu, mababa zetu, wao walikuwa wanafungishwa ndoa kimila. Unajua kimila? Wanaweza wakachukua upande wa huko wa mwanaume akaja, upande wa mwanamke wakaja.
Kwani mpaka sasa hivi?
Kuna mila ambazo zinazungumzwa pale.
Ila hawapewi cheti.
Walikuwa hawapewi cheti.
Kwani mpaka sasa hivi?
Tuishie hapo. Twende taratibu. Miaka ya 1970 walikuwa wanaoana na zilikuwa ni ndoa, walikuwa hawana cheti.
Lakini kulikuwa makubaliano.
Kwa nini? Twende taratibu. Twende taratibu. Ndicho anachozungumza huyu, twende taratibu. Kwamba kwa sasa ni kwa nini vyeti ndio vimesimama kuonekana vina nguvu kwenye ndoa kuliko makubaliano ya watu wawili?
Imani imeisha. Yaani kama alivyosema huyu kwamba ilionekana ilifika kipindi mwanamke akawa ananyanyasika.
Imani kwa maana ya
Sasa ile ikatumika kwamba hata kama ikija kutokea mwanaume ameanza kwenda ujanja ujanja, anaweza kwenda mahakamani, jamani, huyu mtu nilikuwa naye kwenye ndoa, tumetengeneza hivi vitu.
Na ushahidi
Kwa hiyo
Twende kwa Avelina kwanza. Wanapoona watu kwa kubaliana wawili bila kwenda serikalini wala kanisani, wakiwa wanaachana wanaachana.
Wakiwa wanaachana sasa, hapo inategemeana kwamba mtu anaweza tu akashangaa nyumbani ametoweka, hapatikani, baada ya muda anakuja kuonekana yuko katika familia nyingine.
Wanaagana tu. Kwa kanisani wachungaji wana nguvu gani kwenye ndoa? Yaani wewe kutofautiana na mke wako wana nguvu gani?
Nguvu kubwa wanayo. Kwa maana kwamba leo hii mimi na Eva tukaachana, tayari huyu ana kila sababu ya kwenda mimi kunishtaki kwamba mimi huyu alikuwa ni mume wangu, tumefunga naye ndoa, Kuna uthibitisho, kule uthibitisho ndio cheti chake sasa kile cha ndoa.
Kwa hiyo tafsiri yake kwenye imani za dini makubaliano yanakaa pembeni, kinasimama cheti.
Ndio.
Kinasimama cheti, ndio.
Si ndio? Kwa hiyo tunakubali kwamba kwenye imani za dini cheti sio makubaliano kwanza, ni kile cheti. Kwa maana ya ndoa, ndoa kinakuwa kile cheti, sio makubaliano.
Ndio.
Ndoa tumesema
Tunakubali kwamba unaweza
ni sawa na kusoma. Sawa. Mtu anapokuwa amesoma amemaliza degree. Sawa. Kuna cheti anapewa. Ile ni zawadi. Sawa. Lakini hatupimi kile cheti, tunapima akili.
Tunapima uwezo.
Tunakuja hapo hapo, ameleta mfano mzuri.
Sawa.
Mfano mzuri, twende sasa kwenye ndoa yetu.
Mfano mzuri wa kwenye wa kumaliza masomo.
Ndio.
Leo hii mimi nimesoma nimemaliza degree, sijapewa kile cheti. Sawa, sijapewa kile cheti. Nimekuja kuomba kazi. Nitaambiwa umesoma mpaka kiwango gani? Nimesoma mpaka degree. Cheti chako kiko wapi? Sina.
Lakini mtu anayetangulia, kitu
Watanipima uwezo.
Niwashukuru.
kinachotangulia ni mtu, alafu cheti baadaye.
Niwashukuru. Tutaongeza dakika 5 za baadaye. Nashukuru mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya WinWin Online TV. Nikukumbushe tu kwamba katika ndoa na katika elimu ni vitu viwili tofauti, ni vitu vinavyotofautiana. Kwenye ndoa unapewa cheti kabla ya kuanza mitihani, lakini kwenye elimu unapewa mitihani, ukifaulu ndo unapewa cheti. Kwa hiyo tusifananishe, italeta mgogoro. Nashukuru sana, nikutakie tu mchana mwema, lakini pia nikuombe usisahau kulike, comment na kusubscribe channel yetu ili kuwa mwanafamilia wa WinWin Online